Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Maridhiano yetu ni katika mahusiano na amani. Haturidhiani katika dini zetu, haturidhiani katika imani zetu. Na ndiyo maana mimi niko huku na Askofu Malasusa yuko kule. Lakini juu ya sala la mahusiano na amani tunaridhiana kupeana amani. Sasa kuna wengine wanatupakazia na kuona kwamba jambo hili si jambo linalofaa, kwamba mnafanya dini mseto. Brother, unatupakazia hapa. Hakuna dini mseto, hakuna sala la dini mseto. Kuna sala la kupeana amani kati ya Waislamu na Wakristo. Wakristo ni ndugu zetu na Waislamu, Wakristo sisi ni ndugu zao. Kuna mtu mmoja alinifanyia munakasha, alijadiliana na mimi kidogo juu ya kwa nini unasema Wakristo ni ndugu zetu. Naqashani ahadul mutashaddidina yawman mu'taridan ala qawli ikhwanuna an-nasara. Wewe unasemaje Sheikh kwamba Wakristo ni ndugu zetu? Nikamwambia elimu yako wewe bado una balighi ya ilmu. Unajua kuna wengine wanakuwa na balighi za ilmu, ukiwa mnajua ile balighi wewe inasumbua. Ukikua kidogo unatulia. Akatoa hoja kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, almuslimu akhul muslim fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Waislamu sisi ni ndugu. Kaambia hapana, Waislamu wao kwa wao ni ndugu, ni sahihi kabisa, lakini kuwa wao kwa wao ni ndugu hakuwafanyi wasiwe ni ndugu na watu wengine. Wakristo wao kwa wao ni ndugu na Waislamu wao kwa wao ni ndugu, lakini udugu huu ni mtambuka. Kuna ukhuwatul watania, kuna udugu wa kinchi. Watu wakiwa wanaishi nchi moja wao ni ndugu kama nchi. Lakini kuna ukhuwatul insania, kuna udugu wa kibinadamu, kwamba watu wote sisi tunatokana na Adam na Hawa, sio? Udugu wa kibinadamu, udugu wa damu, baba mmoja mama. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Ukhuwatul insania, kwamba sisi wote ni ndugu kama binadamu. Lakini tukija katika utaifa wetu, sisi kama Watanzania ni ndugu, Wakenya wao kwa wao ni ndugu, wa Malawi ni ndugu, wa China ni ndugu, wa Marekani ni ndugu. Unaitwa ukhuwatul watania. Na udugu huu umetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani katika aya nyingi tu, kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni ndugu. Ule udugu wa kuishi nchi moja. Muda hautoshi wa kuthibitisha hayo, lakini na aya zinafika 12 hapa zinazothibitisha kwamba Wakristo ni ndugu zetu, abnaul watani alwahid, kwa sababu ni watoto wa nchi moja, na Wakristo ndugu zao Waislamu kwa sababu ni watoto wa nchi moja. Na huo ndio msingi wa kamati zetu za amani na jumuiya yetu ya maridhiano. Hata ukiangalia mfano, Qur'ani inatueleza kwamba Mayahudi ndio maadui, wetu sisi Waislamu. Lakini walio karibu na sisi zaidi kwa mapenzi, Qur'ani inasema ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda wal-mushrik al-yahuda walladhina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Utawakuta wale ambao wana chuki zaidi na Waislamu ni Mayahudi na washirikina, lakini utawakuta wale ambao wako karibu zaidi na Waislamu kwa mapenzi ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Mungu anasema dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, kwa sababu hayo ni kwa sababu miongoni mwa hao Wakristo kuna makasisi na kuna watawa. Wa annahum la yastakbirun, na wao hawatakabbar, wakiona haki hawatakabbar. Qur'ani inawasifia hao Wakristo kwamba ni watu walio karibu na sisi. Sasa pamoja na uadui wa Mayahudi, lakini bado kuna insania, maana hata Yahudi pia wana haki ya ubinadamu. Mayahudi pia wana haki ya kibinadamu, japokuwa wametajwa kwamba wana uadui. Inawezekana hata kwa dini zetu zote mbili, lakini katika swala la ubinadamu wana haki zao. Mnakumbuka hata siku moja marrat alaihi bijanaza, lilipita jeneza wakati wa Mtume, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza, watu wanakwenda kuzika, akasimama. Masahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatun yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi ya Rasulullah, sio Muislamu yule anayekwenda kuzika. Mtume akamwambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Tazama Yahudi ambaye anayetajwa ni kama adui, lakini Mtume anasema la, tunasimamia insania, tunasimamia utu, ubinadamu. Sasa sikwambii Mkristo ambaye ametajwa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu zaidi na Muislamu, sikwambii unatakiwa uwe na mahusiano naye kiasi gani, kwamba huwezi kupita watu wanakwenda kuzikwa, yule si jioni bana, yule sipita tu anakwenda kuzikwa Mkristo. La, Uislamu unatufundisha insania, utu na ubinadamu. Unasimama, na hiyo ni heshima katika utu na ubinadamu. Na nasema haya kwa sababu maalum, kwa sababu wako watu ambao hawaoni sawa haya mahusiano yetu, hawaoni sawa kwamba kwa nini mnakaa nyinyi Wakristo na Waislamu mnakaa pamoja. Tunakaa pamoja katika mambo ya msingi, mambo ya pamoja, mambo ya kitaifa kama haya. Sensa haina dini, ni swala ambalo ni la watu wote. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu unafundisha utu. Lakini ukiangalia hata katika Biblia hapa Mazinge yupo na umoja wa wahadhiri wako hapa. Katika Biblia Waebrania 12 mstari wa 14, Bishop Malasusa, inasema, mimi huwa ninatumia Biblia ya Kiarabu na nitasoma kwa Kiarabu. Biblia ile inasema Waebrania 12 mstari wa 14, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utaona kwamba Bible nayo wenzetu wanafundishwa hivyo kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini ukiangalia Mithali pia, Amthali 12 mstari wa 20 inasema, alghishi fi alqalbi alladhina yufakkiruna fi sharr amma almushiruna bisalam falahum farah. Tafsiri, hila imo mioyoni mwa wafikiria uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Sisi tunafanya mashauri ya amani, Tuna furaha, tuna furaha. Tuna furaha, tunafanya mashauri ya amani ya kuishi pamoja. Wasiotaka mahusiano haya wao ndio wanaumia kutuona kwamba sisi kwa nini tuko pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ya sensa yamesemwa vya kutosha. Mimi ninachojaribu hapa kuelezea juu ya umuhimu wa kuwa na vyombo kama hivi na mahusiano tulionayo. Kuna watu wameuchafua Uislamu. Wameuchafua Uislamu ili uonekane Uislamu kwamba si dini salama, haiwapi amani watu wengine. Amirul Mu'minin Umar baada fathi Palestine, nataka niwasomee mkataba ule wa Amirul Mu'minin Umar baada ya kuiteka Palestine, uone kwamba namna gani Uislamu unavyotoa amani kwa wenzetu. Mkataba ule unasema, hadha ma a'ta Abdullah Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab ahla Iliya min al-aman. Haya ni yale ambayo Amirul Mu'minin Umar amewapa watu wa Iliya katika amani. Ni mkataba unasema, a'tahum amanan li anfusihim wa amwalihim wa kanaisihim wa sulbanihim. Amewapa amani juu ya nafsi zao wa Kristo na mali zao na makanisa yao na misalaba yao, saqimiha wa bari'iha wa wasaili millatiha, yaliyo sawa kwao na yatakayoonekana si sawa, na mila zao zote Uislamu unazipa amani. Mkataba ukasema, innahu la tuskanu kanaisuhum, yasikaliwe makanisa yao, kwamba tumeichukua Palestine lakini tumekuta makanisa hapa. La tuskanu kanaisuhum, yasikaliwe makanisa yao, wala tuhdam, wala yasivunjwe, wala yuntaqasu minha, wala yasidharauliwe, wala min sulbanihim, wala misalaba yao isidharauliwe, wala min shay'in min amwalihim, wala chochote katika mali zao, wala yukrahuna ala dinihim, wala wasilazimishwe kuacha dini yao, wala yudhara ahadu minhum, wala asidhuriwe yoyote katika wao. Hivi matendo ya kuhalalisha kuchoma makanisa au nyumba za ibada za watu wengine, Uislamu huu tunautoa wapi? Uislamu unaelekeza kuheshimu nyumba za ibada za watu wengine, na ndio maana Qur'ani ikataja mahekalu, makanisa, wabi'un wa salawat na nyumba nyingine mbalimbali za ibada. Uislamu unaheshimu ibada za watu wengine na nyumba za watu wengine. Kwa hiyo Uislamu huu, ninachojaribu kusema hapa, al-Islamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Asante sana Wekundu wa Msimbazi, Mungu akubariki sana. Hii ndio sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika tunapofanya mambo haya mahusiano, tuna mistari upande wa Ukristo, tuna mistari upande wa Uislamu, kwamba matokeo yake ni kama haya ambayo yanatuleta pamoja. Nimalizie kwa kusema juu ya swala la sensa. Sensa imeelezewa vizuri na mada zimetolewa vizuri. Niombe kwa Watanzania wote kwa pamoja tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi hii. Amelizungumzia vya kutosha jambo hili, na sisi viongozi wake, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, maimamu, tumelibeba jambo hili na tunalihubiri kwa nguvu kubwa, na kwa bahati nzuri tumeweza kushirikiana na wenzetu maaskofu ambao nao jambo hili wamelieleza vya kutosha hapa, kwamba Biblia imeeleza vya kutosha juu ya swala la sensa.
Kwa hiyo tushirikiane kuiunga mkono serikali yetu, lakini tushirikiane sana kumpongeza na kumshukuru sana Balqisi hadhihi daula, Balqisi wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye kwa hakika matarajio yetu ni makubwa kwake, na mwanga umeonekana mapema kwamba mama anatosha na anaupiga mwingi kweli kweli. Tuendelee kumwombea sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tujitokeze kwa ajili ya sensa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tukunje ngumi kidogo, tukunje ngumi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa, tuhesabiwe kwa pamoja. Tuko tayari.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.